Hili suala zima la hii sheria mpya ambayo ni Private Security Act ya 2016, kwamba hawa private security sasa wapate bunduki, hali kadhalika hawa private security wapewe ruhusa ya kumkamata raia wa Kenya na kumpeleka ndani, hali kadhalika wapate armored vehicles za kusafirisha kwa mfano hela. Unachukuliaje swala hili?
Asante sana Bwana Mwakideu, na salamu kwa wasikilizaji wote. Bila shaka nyakati zimebadilika.
Ndio.
Wakati tunaoishi sasa sio ule wa zamani, wakati ambapo usalama ulikuwa preserve peke yake ya vikosi vya usalama. Sasa hivi sheria na hiyo ambayo unaiguzia Private Security Regulation Act ya 2016 inakuja na mamlaka mapya na nguvu mpya ambazo inazipa kampuni zile ambazo zinafanya usalama wa kibinafsi. Kwanza kabisa sheria hiyo juzi tu ndio imeweza kupitishwa tena. 2016 Act ilipitishwa na bunge, lakini ilibidi minister naye agazeti zile sheria za ndani ambazo zitasaidia sheria hiyo kufanya kazi. Na bila shaka hivyo umesema hayo umeyaguzia, watakuwa na bunduki, watafanya ile kazi ya cash in transit na watakuwa na uwezo wa kukamata, kumshika mtu. Bila shaka hizo zote ziko katika hiyo Regulation Act, na mimi kibinafsi ni mmoja wa wale walio participate, na kila mmoja katika hiyo sekta aliparticipate, maanake tulikuwa na ile public participation pale katika Kenya School of Government, ambapo hizo kampuni zote zilialikwa, vikundi vyote ama makampuni ama vikundi vyovyote vile ambavyo vinahusisha kampuni za Private Security Act, I mean security companies, kama pia zile groups, maanake zile kampuni pia zimeform associations zao.
Okay.
Associations hizo zote zilialikwa, na kwa hivyo hiyo unayoiona imekuwa gazetted ni document ambayo imetokea kwa washikadau wenyewe wa industry ile. Kwa hivyo sio mambo yanayo
Kwa hiyo unasema washikadau wote walihusishwa ili sheria hii kubuniwa.
kabisa, washikadau walihusishwa wote, kampuni zote. Mimi nilikuwa hapo Kenya Private Security Act, niko na picha, hata ukitaka nikutumie hizo picha kwa simu yako nitakutumia.
Ndio.
Siku tuliketi sisi wote, kampuni zote na association zote za private security, na tukakubaliana hizo regulation unaona zimeandikwa hapo ndizo zitakazofanya kazi.
Hebu nikuulize Mbijiwe, ikiwa ulikuwa pale kama mmoja wa wale washikadau pale ili kuweza kusaidia katika kubuni hizi sheria mpya, mlijiuliza maswali kama kwa mfano sasa hivi serikali inajikakamua kuondoa bunduki katika mikono ya watu ambao bunduki nyingi tu ambazo ziko katika mikono ya watu ambao ni mikono hatari. Kwa mfano sasa hivi kupeana tena bunduki kwa hizi private security firm, uone kama kutakuwa na bunduki nyingi zaidi katika mikono mingi zaidi.
Kwanza Bwana Mwakideu, serikali haiondoi bunduki kwa mtu yeyote. Inachokifanya ni kuhakikisha yule anaye ako na bunduki anajulikana. Kwa hivyo kama uko na bunduki, rudi kwa serikali, sema hii ndio mlionipa, jisajili tena upya, uweke katika digital system ya serikali. Kama vile umeona juzi watu wakifanya huduma namba, tufanye digital registration, kisha utarudi na bunduki yako nyumbani.
Ndio. Alright.
Kwa hivyo serikali haikusema inanyang'anya watu bunduki, ilisema tunasajili watu upya ili waingie katika mtandao wa kidijitali.
Alright.
Kwa hivyo wale wa private sector, si kila mtu atapewa bunduki, Bwana Mwakideu.
Itapeanwa vipi?
Juzi ulinialika kwako nyumbani, wale mawabu wako kwa kiti yako wale hawatapewa bunduki wale, kwa sababu wewe Mwakideu hauna, maisha yako haitishiwi kuwa na bunduki.
Ndio. Watakaopewa bunduki ni kina nani?
Lakini wale wanaochunga gate ya ambassador wa Marekani kwa mfano watapewa kwa sababu threat kwa maisha ya mtu huyo. Kwa hivyo kampuni zitakuja zitapeana sababu ya watu wao kuwa na bunduki. Kuna kampuni zile zitakuwa zikifanya cash in transit, kuchunga pesa. Kuna kampuni zile zitapewa kazi ya kuchunga ubalozi ama mabalozi hapa nchini. Kuna zile zitapewa kazi ya kuchunga critical installations kama wale uchunga tower za Safaricom ama Airtel ama hizi makampuni kule, kwa mfano huko maeneo kuna magaidi.
Ndio.
Hao kila kampuni itajisajili kispesheli, lazima iseme sisi tunachunga pahali fulani na kuna threat kama hii, na authority itaenda iassess, kisha itawapea ruhusa ya kutumia hizo bunduki.
Alright.
Na wale watakaozitumia sio watu holela, ni watu wamepitishwa kwa mafunzo. Kampuni hizo zitalazimishwa kupitisha watu kwa mafunzo, na lazima at least akuwa amefanya kazi kwa hiyo kampuni kwa miaka 3. Kwa hivyo historia yake ya kufanya kazi inajulikana.
Alright. Kwa hiyo bunduki zitapeanwa kulingana na mahitaji ya kampuni za kibinafsi, sio?
Bila shaka, na sio kila moja, au hakuna ati kampuni itaamka tu inunue bunduki na iamu kila moja wao, hapana. Itakuwa specific na watapeana reason ya wao kutaka hizo bunduki, kisha authority itaenda iaccess, ikubali ama ikatae.
Kwa hiyo unasema kwamba hawa ni wale walinda usalama wa kibinafsi katika mabalozi tofauti tofauti na majumba ambayo yanaonyesha yana hatari labda ya kuvamiwa na kadhalika na kadhalika.
Bila shaka, kama malls zile zetu Westgate, Dusit Hotel, sehemu ambazo already kuna threat kwa usalama wa watu pale, ndio watapewa nguvu ili kujaribu kufanya ile tunaita kwa lugha ya ki terrorism tunaita hardening the target, kuifanya ile target ama ile sehemu ikawa ngumu zaidi kwa gaidi kuingia.
Ndio. Okay. Alright. Tuangalie hili swala la kukamata raia. Ni askari wa kibinafsi wa viwango gani ambao wataruhusiwa kumkamata raia katika misingi gani?
Basi kabla sasa sijajibu hapo, niseme pia kumeandikwa katika sheria ya the act yenyewe kwamba minister wa usalama anaweza kuamrisha vikosi ama private security companies kuwatoa askari wao wa participate katika national security. Sasa kwa mfano tuseme kuko na violence ama riot ambayo imekita mizizi, imekithiri mipaka mpaka inabidi polisi wamekuwa overwhelmed, GSU wamekuwa overwhelmed, wanajeshi wamekuwa overwhelmed.
Okay.
Sasa wanaweza wakawaongeza hawa jamaa wa private security companies. Hiyo imewekwa kwa sheria kuanticipate a situation, lakini bwana Mwakideu, mimi na wewe najua kitambo riot ipite polisi, ipite GSU, ipite jeshi, bwana, sijui unless sasa nchi inaporomoka wakati huo. Kwa hivyo it's a possibility siku zijazo, lakini sasa hapo kwa kukamata mtu nayo niseme ni kwamba watendakazi wa private security, kwa mfano huko katika geti ya Mwakideu na mhalifu amekuja amefanya uhalifu na umemshika, utafanya nini?
Alright. Kwa hivyo ndio. Ndio. Ndio.
Lazima ukuwe na vifaa, ukuwe na pingu za kumsubdue mtu huyu. Si kwamba private security companies zitakuwa na cells, hapana, watapeleka tu kwa seli ile ya polisi ya kawaida, lakini lazima wamepewa mamlaka ya kukamata na anaenda kwa OB kwamba ni mimi niliyemkamata huyu
Kwa hiyo hawa private security au masoja hawa ambao wanalinda kama estate na kadhalika watakuwa na huo uwezo wa kumkamata mtu ikiwa ni mwizi, kwa mfano amekuja pale na apigwe pingu na ampeleke katika police station.
kabisa. Na kwa hivyo wataruhusiwa kuwa na pingu kama mojawapo wa zile parts za uniform yao
Alright. Kuna swala lingine hili la uniform kwamba wale wameambiwa kwamba uniform zao lazima ziwe tofauti na zile za polisi. Huoni kama kwa mfano, hata kabla tujakwenda katika masuala ya uniform, huoni kama itakuwa ngumu sana kwa raia kukubali kukamatwa na hawa askari wa kibinafsi? Raia wengi watazua, itakuwa vurugu sana. Raia akiona unanikamata vipi wewe? Kuna hii misingi, unahisi kwamba huyu hapana, hana uwezo wa kunikamata mimi. Huoni kama kutakuwa na zegere pale?
kabisa. Lakini Mwakideu, mimi na wewe najua kwamba hata hii Nairobi, mimi na wewe tuende pahali tuwe na makinzano kati yetu sisi na yule bawabu, ule mlinzi, una hakika utakuwa na shida, hata kutoka hiyo pahali itakuwa shida. Kwa hivyo lazima wananchi wanajua, hata wakizua vurugu, wakikataa kukamata na hao watu, kumbuka hawaendi kwa street kuwakamata wananchi, wanaenda wao wako sehemu zao za kazi.
Ndio.
Ako kwenye bank, wewe umekuja umezua vurugu kwenye bank, manager amesema kamata huyu mtu, my friend, utakamatwa. Wacha hata askari wa bawabu, hata yule private security amevaa suti katika ile bank atakukamata wewe.
Na nikuulize, wamesema hapa katika hino ripoti, naona kwamba wameambiwa kwamba wasitumie nguvu kumkamata raia wa kawaida, ila raia wa kawaida naye akiwa ana resist ile arrest, wanaruhusiwa kutumia nguvu kulingana na kiwango cha ile situation iko pale. Hii inamaanisha nini bwana? Unajua inamaanisha nini kwa raia wa kawaida?
Kwa ufupi ni ushikwapo shikamana. Ukikubali kwa upole ni sawa.
All right.
Ukiamua itumie nguvu, wamepitia mafunzo ya jinsi ya kutumia nguvu kuweza kukulazimisha ukubali.
Ndio. Ndio.
Kukuomba kwa heshima, wakitumia nguvu kidogo, tafadhali kubali tukushike.
All right.
Yes.
Aya, la mwisho kabisa, Katika kipindi cha miezi 6, manake wamesema wenyewe kwamba after gazette notice kupatishwa na ishafanyika tayari. Waziri Matiang'i ashatia sahihi ile gazette notice. Kwa hiyo baada ya pale kuna miezi 6 ya hawa mabwana ama hizi kampuni kuanza kufanya training na kujisajili upya na PSRA na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika kipindi cha miezi 6 tuseme kwamba tutashuhudia haya masuala yakifanyika.
Bila shaka Mwakideu, wale mabawabu sasa watajisajili kibinafsi. Kila mmoja wao atajisajili kwa authority PSRA na watapewa namba speciali ambayo wewe ukiweka kwa simu yako, kwa mfano ukiweka kwenye short message unatuma, inakurudishia majina kwambia huyu anaitwa Mwenda Mudhuri Mbijiwe na anafanya na kampuni inaitwa Ion Security.
Ndio. Alright.
Hiyo message inarudi kwa simu yako.
Alright.
Watakuwa na badge ya serikali, badge I mean, ile ID card ya kampuni ndio, lakini iko recognized na government.
Ndio.
Kwa hivyo bado tunatengeneza features za vile ambavyo itakuwa na hiyo badge, aidha itakuwa na crown ya serikali na ya kampuni, ndio akikuonyesha unajua una deal na mtu wa serikali. Na mwishowe kabisa, baada ya kila mmoja kujiandikisha, hata zile kampuni wanazozifanyia kazi nazo pia zitajisajili, ile inaitwa corporate registration.
Ndio. Ndio. Alright.
Kuna individual na corporate. Hakuna kampuni itaruhusiwa kumwandika kazi mtu ambaye hajajiandikisha kibinafsi na authority. Mfano nitumie ili wasikilizaji wasikie waelewe, nitumie mfano wa driver.
Ndio. Ndio.
Wakati mimi ninaandika driver katika kampuni yangu, mimi simfunzi huyo driver na hata simpi leseni.
Ndio.
Mimi hutangaza nikasema niko na kazi na lazima ukuwe na leseni ili uhitimu hiyo kazi.
Ndio.
So wao ni shughuli yako kibinafsi kuhakikisha uko trained na uko na leseni ndio ukuje nikuandike kwa kampuni yangu.
Alright.
Kwa hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa katika private security.
Sasa nikuulize la mwisho kabisa kabla hujaondoka Mbijiwe. Wakenya wengi tu wanaweza kufungua kampuni za private security. Mimi naweza ruhusiwa nikafungua kampuni yangu ya private security, nikaandika watu kazi pale na nikajisajili rasmi na PSRA na nikapata kazi ndogo ndogo hapa na pale na nikaanza kupewa bunduki na kadhalika. Inawezekana manake, ama kuna namba ya kampuni ambazo zinaweza kusajiliwa na PSRA. Wameiweka wazi ama kampuni zote zinaweza kujipeleka pale?
Kampuni zote, maanake kutoka sasa baada ya hiyo sheria kupita, ndugu, hakuna yeyote atakayefanya kazi katika private security ambaye hajajisajili na kupewa certificate na authority.
Okay.
Sasa Mkenya yeyote yule, kampuni zilizopo na zile zitakazokuja, ameruhusiwa. Hiyo ni private security, kila mtu anaruhusa afanye hiyo kazi.
Okay.
Cha muhimu ni kwamba lazima ahitimu, ajisajili, aweze kuangalia. Kwa mfano nisema hapo katika, nimeona kwa mojawapo wa magazeti ya leo kwamba mojawapo wa jinsi ya kuqualify kupata hiyo registration of private security company ni kwamba itabidi udhibitishe kwamba wewe unalipa ile inaitwa minimum wages, unawalipa watendakazi wako wote ile at least the minimum wage ambayo serikali imeweka.
Ndio. Yes. Yes.
Lazima utathibitisha, utapeana bank statements zako, utapeana payslips zako, utaweza kuonyesha kwamba mimi nalipa hiyo mshahara. Ni mojawapo ya njia ya kuhitimu. Kwa hivyo kama unahitimu basi unapewa leseni.
All right. Asante sana Mbijiwe kwa kusema nasi leo hii na kutufungua macho zaidi kuhusiana na hii sheria mpya ambayo ni ya usalama.
Nashukuru sana na muwe na siku njema.
Thank you very much. Anaitwa Mbijiwe ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kiusalama ambaye alikuwa anaangazia rasmi ino sheria mpya ya usalama. Yeye mwenyewe anasema kwamba ameparticipate ili kuweza kuibuni na amesema kwamba washikadau wote waliohitajika walikuwepo ili kuweza kubuni sheria hii mpya. Maoni yako nitakuwa naendelea kuyasoma msikilizaji katika SMS ni 20005. Tuma ujumbe wako mfupi ukianza kwa neno Kivumbi. Hali kadhalika kwenye Twitter hashtag ni AlexNaJalas, unaweza kusema nasi ama upige simu tu katika 0700936000.